Hivi karibuni nilikupatia taarifa kuhusiana na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda ya kwamba amepewa sumu, na taarifa ambazo zilienea katika mitandao ya kijamii hasa kwa watumiaji wa X, lakini pia Instagram na TikTok zilikuwa zikisambaa kwa haraka zaidi zikionyesha kwamba Paul Makonda amepewa sumu, kitu ambacho kilienda viral sana katika mitandao ya kijamii, na watu wamekuwa wakijiuliza ukimya wa Paul Makonda umesababishwa na nini, kwa sababu ya ziara zake ambazo alizokuwa akizifanya Arusha na matukio ya kuwasaidia watu na baadhi ya vitu vingine kadha wa kadha. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Star Mange Kimambi, huyu ni msemaji wa taifa au dada wa taifa, aliposti picha hii ya Paul Makonda na kuandika ya kwamba naulizwa sana kuhusu Bashite. Jamani, mnanijua nilivyo domo kubwa, ningekuwa nimepata information ambazo nina uhakika nazo kwa 100% ningekuwa nishawapa, ila ninazozipata nimeshindwa kuverify kama fact. Mie hakuna kitu nalinda kama credibility yangu kwa Watanzania. Ni bora nisiseme kitu kuliko niseme then kisiwe cha ukweli. So mkiniona kimya kwenye issue jueni sijapata habari yenye uhakika 100. Anyways, Mungu huwa anaingilia vita zetu. Naamini kuna siku tutapata taarifa good news kama zile za Magu kuhusu kiumbe. So nimepita katika peji ya Mange Kimambi na ameposti ujumbe huu, lakini pia kuna baadhi ya comment nyingi sana ambazo zimeonekana katika ukurasa huu wa Mange Kimambi, lakini kuna hii ambayo Mange Kimambi ameijibu kutoka katika shabiki wake ambaye alicomment katika picha hii ambayo amemweka Paul Makonda na kuambatanisha ujumbe ule baada ya huyu jamaa kuandika ya kwamba good news kama za Magu, unamaanisha nini? Mange Kimambi ameijibu hii comment kutoka kwa huyu jamaa kule katika ukurasa wake wa Instagram na kusema kupotelea jehanamu huko. Hii ni comment ambayo ameijibu Mange Kimambi baada ya huyu jamaa ambaye anaonekana ni mfuatiliaji sana wa Mange Kimambi au ni anamfuatilia sana Mange Kimambi baada ya kuwa ameandika kwamba good news kama za Magu, unamaanisha nini Mange Kimambi? Yani jamaa alihitaji kufahamu kwamba yani anafurahi Mange Kimambi Makonda akifariki kama Magu ambavyo alifariki, na Mange Kimambi amemjibu kwa kuverify kuwa kupotelea jehanamu huko, yani akimaanisha kwamba anapenda jamaa naye mtokee kama ambayo lilimtokea John Pombe Magufuli. Hizi ni habari ambazo zimemake headline sana katika mitandao ya kijamii. Nikaona isiwe kesi, ngoja nikusogezee kuhusiana na tetesi ambazo zinaonekana zikienea sana kuhusiana na Paul Christian Makonda, wengi wakisema ya kwamba amenyweshwa sumu, lakini pia mambo mengine kadha wa kadha ambayo yanaendelea kule katika mitandao ya kijamii. Sasa ngoja acha nikupe comment nyingine hizi hapa kutoka kwa watu ambao kwenye page ya Mange Kimambi. Kuna mwingine ameandika, mbona una roho ya hivyo Mange? Huyo ni mtoto wa mwanamke mwenzio ujue. Huyu ni yule jamaa ambaye alijibiwa na Mange Kimambi katika comment ile ya kwanza kabisa kule ya kuwa Mange Kimambi pia anataka mshikaji Paul Christian Makonda aende jehanamu. So kuna comment nyingi sana huku kwa wale ambao wanafuatilia page ya Mange Kimambi. Nadhani kuna baadhi ya comment umeziona watu wengine wakihuzunika sana na kile ambacho Mange Kimambi anakifanya, lakini wengine wakija juu kuhusiana na tukio hili la Paul Christian Makonda. Nikaona ngoja nikusogezee story hii kwa uhakika zaidi. Wakati tunaendelea kutafuta story zingine ambazo zinahusiana na ukweli kuhusiana na Paul Christian Makonda, nitakusogezea pia kwa sababu kumekuwa na mambo mengine kadha wa kadha, huku taarifa zingine zikisema kuwa tayari amekimbizwa Afrika ya Kusini kwa ajili ya matibabu, lakini pia watu wanasema kwamba kuna siri kubwa ambayo ipo, ndio maana Paul Christian Makonda hajazungumza mpaka sasa au hajarudi katika harakati zake za kuwapigania wananchi kama ambavyo ilikuwa zamani, kwa kusadikika ya kuwa amepewa sumu na rafiki yake wa karibu sana. Hizi ndo taarifa ambazo zinaenea sana kule katika mitandao ya kijamii. Asante sana kwa wewe ambaye unatufuatilia katika peji zetu zote kwa habari ambazo zinakuwa zina trend, tutakuwa tunakusogezea kila siku kuhusiana na taarifa.
information ambazo zinatawala across the global. Mpaka muda mwingine, bye bye.